Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Queen Darleen bwana.
Yep.
Queen Darleen bwana, watu wengi wanazidi kumzushia maneno bwana. Mara ameachwa, mara sijui nini.
Asive haieleweki kama kaacha au bado yupo kwenye penzi lake.
Naona mapicha picha kama mengi kweli yani.
Asive, naona Asive anajiandaa kutoa kuachia video. Unajua ni muda mrefu sana Asive, ni almost kama ni karibia hata miaka miwili kabisa. Ile toka ameachia ngoma yake ya mwisho si inawezekana ni ile na yeye na Harmonize. Kwa ni muda mrefu sana, ni mwaka jana wote alikuwa analea mimba vitu kama vile.
Queen Darleen ngoma yake ya mwisho, hebu ngoja niangalie hapa kwenye YouTube.
Kwa manake hata kama alitoa nyingine hivi karibuni, lakini ina muda sana kwa sababu mwaka jana wote ule mimi sijaona kama aliachia ngoma.
Muda mrefu umepita.
Kwa hiyo tunaona kabisa ni muda mrefu. Kwa sasa hivi ni wakati ambao naye pia anatakiwa arudi sokoni tena, watu wasije wakamsahau mashabiki zake vitu kama vile.
Kweli.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi akaachia kitu kingine, ili mashabiki zake waendelee kuweka karibu. Sio upo kwenye lebo kubwa alafu hutoi kazi.
Hapa Bachelor ndio ilikuwa wimbo wake wa mwisho kutoa mwaka mmoja uliopita. Alafu wimbo ambao umetoa miezi 11 uliopita ni ule wa CCM Safi.
Okay.
Basi.
Sasa na ile kwa tu ni audio nini kwa sababu mambo ya kampeni iliyopita.
Miezi 11 iliyopita. Kwa maana yake tuseme ana mwaka karibia anaelekea mwaka wa pili hajatoa kitu chochote.
Hajatoa kitu. Yeah, kwa hiyo maana yake sasa hivi utapoanza kuona mapicha picha kama haya, sidhani kama hizo picha ni kwa ajili ya kutuonyesha ushare sisi. Hizo picha ni za kazi.
Lakini sasa watu wanasema kutokana na madongo ambayo anatupiwa na SABRAH pamoja na watu wanasema mpaka na mume wake.
Isiaka.
Inavyoonekana ni kwamba huyu mdada mara wanasema ameachwa bwana.
Okay.
Sasa ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na watu baadhi ambao wanapenda kufuatilia maisha yake.
Maisha ya watu.
Maisha ya watu bwana.
Unashindwa kufuatilia maisha yako na unamfuatilia yeye kwenda lini kala.
Juma Lokole juzi aliweza kusema kwamba kuna kitu ambacho anataka kuja kukisema kwa umma na hapo watu watakaa sawa.
Wataamua.
Watakaotaka kuwa kwa upande wa Queen Darleen watakuwa kwa Queen Darleen, ambao watataka kuwa kwa upande wa SABRAH watakuwa kwa SABRAH.
Sawa.
Lakini hicho kitu mpaka sasa hivi Juma Lokole hajakisema, labda kulogana.
Hajasema. Au Juma kwetu sometime anafanya kutoa alert ili watu waweze kuwa karibu na page yake, na page yake.
Attention.
So unajua mjini mipango, mjini mipango.
Sasa Queen Darleen ameweza kusema kwamba usipende kufuatilia mambo yangu, siku utakuta yamekaa vibaya, yatakuangukia ufe. Pumbavu.
Unayependa kufuatilia Queen Darleen, usipende kumfuatia mambo yake. Ipo siku.
Anasema siku utakuta amekaa vibaya, yatakuangukia ufe. Mi mwenyewe huwa nayaegesha tu.
Okay.
Halo.
Ye mwenyewe waga sio kwamba anaweka fresh mambo yake, inakuwa tu amegeshewa tu yani. Kwa hiyo ipo siku endeleeni kumfuatilia, endeleeni kumwongea. Utafikiri amewaambia mniongee, mnifuatilie maisha yangu, mfanye fanyeje, ipo siku mtamkuta yuko vizuri na atawajibu mambo mabaya.
Huyu mwingine sawa kwamba mwana hawa kuna uteuzi huku. Umusikia?
Kwa nataka fanye naye achaguliwe.
Hapa sasa hivi Queen Darleen bwana ana post picha.
Sasa hivi picha, kuna picha moja hapo, kuna picha hapo za hiyo nguo ya ndani inaonekana ya orange. Nimeona mtu mmoja anasema kwamba hivi, anasema kwamba Queen Darleen amekuwa balozi wa apewe ubalozi wa Fanta, sijui soda za kwa sababu
Kwenye Insta story kule ameposti bwana, kuna kwenye page yake.
kwenye page yake kabisa pale kuna picha moja kapost ya hapo, kapost hizo picha. Kuna mtu picha nyingi sana akasema kwamba kwa mavazi hayo ndio pia ubalozi wa Fanta.
Kafanyaje sasa huyu mdada bwana? Ameshambulia shambulia lakini ndio usanii.
Watu si uvaaji ndio usanii wenyewe. Uvaaji watu wanakuambia hawajaupenda, hajapendeza wanadai wengine, lakini ndio usanii wenyewe huo. Na Queen Darleen ndo anavaa, ndo mapigo yake hayo, mwache mtoto wa watu bana.
Bwana, huyu hapa anasema kwamba sijui hata anacheka nini jamani, sio kwa mavazi hayo. Kwa sababu kwamba hapo ulipofikia sasa ni kuchanganyikiwa, sio bure walai. Isiaka umemfanya nini mkeo? Na nili Isiaka bwana, siku nyingi simuoni na Queen Darleen.
Kavurugika. Yeah, of course.
Na sasa hivi naweza nikasema kwamba labda Isiaka ameamua kumpa muda mke wake afanye kazi kwanza.
Nani yupi?
Yaani huyu Queen Darleen.
Queen Darleen. Sasa ndo ushindwe kuonekana naye?
Si ndio amempa muda afanye kazi?
Kwani muda wote ni wa kazi? Kwa sababu kwa mfano labda ana ni studio, kuna kipindi labda kuna muda wa kuingia studio. Enapo usimtetee Isiaka.
Kwani wanataka nini?
Isiaka itakuwa aonekane kwa wake zake wote wawili. Sio kumpa muda afanye kazi. Sababu mbona ana duka?
Na yeye itakuwa aache akaenjoy ashinde dukani kule.
Mtoto bado mchanga.
Kwa hiyo mwana anauza vijola anaposti kwamba jamani vijola mzigo mpya umeshuka. Kinachotakiwa ni kubalance. Leo yupo kwa Queen DARLEEN siku tatu, siku nne au siku tatu kwa Queen DARLEEN, siku tatu kwa SABRAH, siku moja analala peke yake, anajua ataenda kulala wapi.
Akupe mke mmoja.
Mimi hapana, hao ni hao mimi labda wakina Tanasha, ndo mambo yuko single sasa ndo nataka niongee naye vizuri, niweke mambo sawa. Hamisa ndo kashachukuliwa, Zari ndo hivyo.
Kwa sababu naona unambana sana jamaa.
Mimi nachotaka mimi dada yetu, unajua Swahili Nation, wataki uzalendo kwanza.
Eti Swahili Nation.
Tunachoangalia sasa hivi ni Swahili Nation, tunataka tupambane, tuishi kwa amani, kila mtu awe anaenjoy maisha.
Taifa la Waswahili.
Kwa
Mswahili mwenzako anaponyanyasika, Diamond anasema pambana naye kwa sababu sisi ni Swahili Nation.
pambana naye ni Waswahili. Sasa Swahili Nation tukiona mwenzetu wa Queen DARLEEN sasa hivi mapenzi kwake yamepungua, mimi kama Mswahili, Mswahili ni nani? Mswahili ni mtu anayezungumza Kiswahili, ni Mswahili ni mtu ambaye anatoka katika nchi anayeongea Kiswahili, Mswahili ni mtu anayeishi Uswahilini. Sasa mimi ni Mswahili, nasema hivi Isiaka Mtolo, Isiaka Mtolo, Isaac, si Isaac, Isiaka hivyo hivyo. Lakini utakuwa ni Isaac, mimi naamini.
Wewe ni mradi ufikishe ujumbe.
Kwamba inabidi ubalance. Mimi naamini unanisikia na nimpenda sana watu. Naomba haya mambo ya balance, siku tatu kwa SABRAH, siku tatu kwa Queen DARLEEN, ile siku moja tafuta pa kulala, ile ili kila mtu wawe sawa. Siku moja tafuta pa kulala, usilale na mtu yeyote. Tuweze kuweka mambo sawa.
Eti siku moja tafuta pa kulala.
Atafute sehemu ya kutaka na lala.
Au ile siku moja mchana kwa SABRAH, usiku
Masaa 12 12, lakini wa usiku ndo anakuwa na faidi. Hiyo siku tu ivunjwe kwa sababu mchana utashinda yuko kwenye mshemishe huyo, yuko kwenye siku moja hiyo siku, kwa sababu namwona anapenda sana kucheza PS, anaenda kwa Diamond kucheza kwa sababu Diamond yuko single. Anaenda na mpaka pale pale kwa Mondi kule.
anacheza mpaka nasinzia pale pale. Shemeji vipi? Ngoja leo nilale hapa.
Ngoja ni uchape tu hapa hapa. Jifanya anacheza kumbe ushasinzia kitambo sana. Kwa ndo kuweka Uswahili sawa. Lakini la sivyo dada yetu atakonda, mtoka kama niko sawa, kumbe kila siku moyo unazidi kuliwa na mawazo, msongo wa mawazo, mtu watu wanakuja wanashangaa, amtangulia mbele za haki.
Hali mbaya.
Sasa inakuwa sio vizuri
Na katika hii dunia nasikia depression ni kitu cha kuogopa sana.
sana katika maisha. Ogopa sana, ni ugonjwa ambao ni mkubwa sana. Ndio maana watu hata kama ukiwa na msongo wa mawazo watu wote
Madonda tumbo, kuna moyo, kuna figo, kuna pressure, kuna mafuta kujaa mwilini.
panuka si nini, mara miguu, yaani vitu vyote matatizo. Yaani ukishakuwa tu ukiruhusu mawazo kuingia ya kutawala kwenye mwili wako, wewe una maana yake umeruhusu magonjwa mengi kama 87,712,000. Kwa maana yake muda wote unaweza kutangulia mbele za haki, na sisi tukakupiga alama ya msalaba, ukatangulia mbele za tukakuombea dua ya mwisho. Kwa hiyo inabidi mawazo unapunguza sana. Sasa hatutaki muona dada yetu akiwa na msongo wa mawazo.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.